Mimi ninachozungumza tusubiri kwanza tuangalie, lakini bao lile ile rocket sio bao, sema rocket.
Eh?
Sema rocket.
Ah.
Hey, unakataa ile rocket. Mtoto wa kiume alikuwa amepungua hawezi kupiga mpira ukaenda vile. Yule mtoto katimia.
Kwa hiyo Aziz Ki kapungua.
Amenyonya. Ah, sio kapungua, anapiga naye vile vile, lakini hailengi shabaha. Lakini anapiga kama yule. Brother, lile goli achana nalo.
Tuanzie hapa dakika 90, matumaini bado yapo yanarejea.
Kwa Dar es Salaam Young Africa.
Eh.
Kama kufa na mgonjwa.
Eh?
Kama kufa na mgonjwa, kama mgonjwa akiumwa atakufa, basi na Yanga nayo inaendelea kuwaua wengine waliokuwa mbele.
Kuna watu wanateseka kweli.
Nimekwambiaje? Umeniona wiki hii.
Eh?
Baada ya wiki mbili utakuwa huwezi kuniona tena hapa.
Ah.
Eh.
Unaenda
Wewe unaona wiki nzima hii brother, hata midevu sijanyoa, umeona hii? Sasa hujui kwamba nilikuwa kwenye shimo la kaburi au nilikuwa wapi?
ulikuwa unaidegete, ulikuwa unaifanyia hudas Yanga.
Kila mtu anaomba dua kwa upande wake, lakini baba yetu mmoja.
Ala.
Leta habari mjukuu wangu.
Bwana, nimeshuhudia dakika 90 zenye ubaga unaga. Young Africans wanatamba kile ambacho kinachoendelea. Ndio kwanza wameanza na wanahakikisha wanakata kiu kuelekea katika hatua ya robo finali. Kwa matokeo yale sasa na badala ya jana Al Hilal kutoa sare dhidi ya klabu ya soka ya MC Alger. Nyie mnaiona Young Africans kufuzu kuelekea robo ya finali?
Wale jamaa tunawapiga kwao.
Na Al Hilal wanahitaji pointi moja tu.
Wale tunawapiga kwao, hata moja kwetu hawapati wale.
Eh?
Moja hawaipati.
Ah.
Nakwambia hivyo hivyo. Mimi nimeuangalia sana ule mpira jana, ni karibu nilie ujue.
Eh?
Ambe hawa walitufungaje mbili hawa? Mbona mpira wenyewe mbovu hivi? Haki ya Mungu nakwambia. Wamecheza mpira mbovu sana jana. Na wale wangekuwa makini wale wangewafunga wale hata goli tatu. Lakini Waarabu wenyewe ndo kama hivyo. Waarabu sasa hivi wanakula dengu.
Kwa wanakula dengu kwa maneno mnamaanisha nini?
Hawana nguvu, hawana uwezo. Wewe usimuona yule yani bingwa yule, bingwa mtarajiwa, bingwa mtetezi ndo mtetezi.
Eh.
Kapigwa kwake. Siji kwake ilikuwa siji ugenini ile. Sikapigwa.
Na nani wa mtani au?
Ah, hawa nini hawa tulokuwa nao sisi? Baada ya Mwarabu huyu nani huyu?
MC Alger. Al Hilal. Eh.
Sikapigwa. Wangapi sasa hivi? Nani anaongoza ligi kule?
Kule Misri au?
Ah, sio Misri.
Eh, kwenye kundi lao.
Klabu bingwa nani anaongoza ligi kwenye kundi lao?
Yeye ndo anaongoza.
Nani kakwambia?
Afungwa na Belouizdad ndio alifungwa, lakini bado yeye ndo anaongoza.
Yaani yule South Africa anakuwa namba ngapi? Orlando Pirates anakuwa namba ngapi?
Orlando Pirates namba 2.
Namba mbili.
Eh.
Namba mbili vipi?
Kwenye kundi la Orlando Pirates yuko Al Ahly ambaye anaongoza kundi. Nafasi ya pili yuko Orlando Pirates. Anashika nafasi ya pili.
Sio nafasi ya kwanza. Ana ngapi yule?
Nani?
Orlando ana ngapi?
Orlando ana pointi 8.
Na yule jamaa ana pointi ngapi?
Ahly ana pointi 9.
Sio saba.
Ana pointi 9, ameshinda michezo mitatu.
Na hii alopigwa mchezo wa 4.
Si ndio kapoteza 4.
Ah, sawa. Kwa hiyo unasemaje sasa nikwambie?
Eh, sasa unasemaje Waarabu wamekuwa koko?
Mimi kama mimi nakuhakikishia leo Yanga anacheza robo.
Eh?
Yanga anacheza robo.
Yanga hii.
Yanga hii unaiona wewe, gusa achia twende kwao. Yanga anacheza robo, gusa achia twende kwao.
Mapema tu.
Mimi nakwambia hivyo hivyo. Wanaobeza waache wabeze, lakini sisi wenye Yanga yetu tunasema tunacheza robo.
Wanasimba wanasema afungi tena, safari yake ndio imeishia hapo Prince Mpumelelo Dube.
Nani anasema?
Wanasimba.
Anawasubiri wao. Si pointi tatu zetu wanazo. Na yule ndo atakazotubebesha.
Wewe uone ubaya ubwela wanavyoinject mpaka ugenini.
Blaza nakwambiaje? Sikiliza nikwambie. Hamna mabeki mule.
Mpaka ugenini. Eh?
Mule hamna mabeki mule.
Wewe jana hujamuona Chef Malone pale anachokifanya kazi yake.
Ndio nakwambiaje? Kwani walivyofungwa mechi nne hizo wale walikuwa wapi?
Eh?
Walivyofungwa mechi nne hao walikuwa wapi unawataja wewe?
Wewe jana hujaona watu wana uzima?
Usiseme jana.
Eh. Maduka ameondoa.
La, nakwambiaje? Kabla ya maduka wamefungwa wale walikuwa wapi? Si walikuwepo wale kina Shemaloni, siji kina nani, kina Ngoma.
Eh, sasa Inonga Baka sasa unamuona?
Sisi tumewafunga mechi nne, yule Baka alikuwepo? Nani yule Inonga alikuwepo mechi ngapi?
Alikuwepo mechi zote.
Sio mechi zote.
Baka ya Inonga Baka.
Sio mechi zote.
Hilo malizika hiyo walijifunga wenyewe.
Walijifunga wenyewe vipi? Sio wangejifunga 10 wale?
Kila wakipata mpira wanachukua go. Kila wakipata mpira wanachukua go. Ule wale hawakujifunga wenyewe, ile rocket imepigwa ameshindwa kuizuia. Sasa hebu niambie, mpira kama ule wa Mzize alopiga ule. Ukipiga kichwa si unauingiza ndani ule? Nakwambia ukweli kabisa.
Kamara unafikiri anafunga?
Au nakufa.
Kamara anafungwa kama hilo?
Kamara nani babu? Kamara amemfunga watoto wadogo hapa. Kamara nani? Hayo ndio mambo ya kusemaje? Diarra afungiki, Diarra anafungika. Tatizo mabeki. Goalkeeper anakuwa na power kwa mabeki. Unanielewa nafikiri?
Nakuelewa mzee wangu.
Goalkeeper anakuwa na power kwa mabeki. Mabeki wakiwa lezi unafungwa kama mtoto mdogo. Sasa wale gusa achia twende kwao, Simba hawaiwezi.
Eh?
Hawaiwezi.
Simba waiweza wakati wameshinda ugenini jana mzee wangu.
Hawaiwezi. Ile si wale si yule jamaa kagawa sijui niseme nini. Kagawa nini?
Nini?
Ha? Ah, kagawa mambo yule kwa watu chungu mzima. Manake yule kama mtaani hapa Tanzania tunamuita chaote au jamvi la wageni.
Kwa Simba kajipigia
Sasa sikajipigia hapa nyumbani, kenda kajipigia na kule. Wewe uliona wewe mpira gani waliocheza jana wale?
anajua. Wewe umuone pale Lionel Christian.
Wanajikanyaga wenyewe, usa utafikiri sio kwao pale.
Umuone Ateba pale alichokifanya kile.
Nani?
Kama wanaenda bila kawarudisha hivi.
Ndiyo ndivyo inavyokuwa, ukiipata nafasi lazima uitumie.
Ila mnawakubali Simba ndo wataalamu wa hizi kazi.
Wakazi gani?
Wa hizi kazi za CAF Champions League na Confederation.
Anacheza wapi yule? Sasa anacheza kwa mama yake. Si yuko nyuma na kuna nazi huku. Labi mkubwa wake. Sasa unasemaje bwana wewe?
Eh?
Eh? Wao sio walituambia nyinyi mnakuna nazi. Mnakuna nazi hiyo hiyo ICGT hiyo, hiyo kwa kina mama huko. Na wao ndio wako kwa mama zao, sisi tuko kwa baba zao sasa hivi. Tunaongea nao. Umeona?
Lakini wanaonesha ule ugiant wao kweli Simba.
Kwani sisi kule hatukufika finali? Subiri na wao wafike finali, alafu ndio useme.
Mashabiki walikuwa wanaimba Simba Simba.
Nasema subiri na wao wafike finali ndio uongee.
Mimi nawaona kufika finali.
Hawafiki.
Eh?
Hawafiki.
Simba Sports.
Hawafiki. Eh bwana, yule jamaa alompiga yule jamaa Mwangola jana goli 4. Yule akija hapa Dar es Salaam ujikaze.
Eh?
Ujikaze.
Hajikaze.
Simba ajikaze mwili wake. Vinginevyo ataumia.
Ile kamfunga Mwarabu hapa kwa Mkapa.
Hayo ndo maneno alosema mjukuu wangu jana, tulikuwa kwenye dua moja kule, ananambia bwana sisi lazima tucheze finali. Oh, Amara ananiambia nitamwambia Kisugu. Nikamwambia Kisugu nani bwana? Kisugu yeye ndo anacheza mpira. Yanga sasa hivi iko sawa, gusa achia twende kwao tukaangalie.
Ila watu matumaini amekufa baada ya sare ya jana.
Sare ya nani?
Si sare ya Hilali. Mashabiki wa Yanga wanasema basi tena safari.
Nasemaje huyo anasema basi tena wewe mwenda azimu. Huyo Yanga anasema sasa hivi tena sisi basi twende wote. Mwenda azimu yule tunampiga pale pale kwao. Utakuja kuniambia mimi.
Eh?
Eh, unataka au hutaki?
Mnamfunga kwao?
Pale pale. Pale pale tunacheza kama tunacheza mazoezi, atafungwa pale pale.
Pale pale.
Pale pale. Alipotoa draw pale pale ndo anakufa.
Na akija hapa Mwarabu mtamfanyaje?
Yule bwana mdogo yule. Ah. Bwana
Kama ulianza kusema Mwarabu jana angekuwa makini.
sisi tulifungwa tatu, kama una kumbukumbu, tulifungwa tatu. Wale wakaja hapa tukawapiga gongo 4. Hawakujiamini mpaka benchi lao la ufundi wakavunja lote. Wewe Yanga unawasahau?
Yanga ya sindano ilikuwa hiyo.
Hakuna Yanga ya sindano brother. Kwa sindano iko Mwananyamala.
Eh?
Kwa sindano iko Mwananyamala. Mwananyamala ukifika Ujiji pale nini pale vijana pale kwa nyuma huko ndo kuna sehemu inaitwa kwa sindano. Sio kwa sindano Yanga. Mtu anaongea hivyo hana akili. Brother, kama kufungwa kule mfululizo wangefungwa Simba sasa hizo ishapoteana.
Eh?
Haki ya Mungu ishapoteana sasa hizi. Lakini Yanga wako sawa brother.
Wanaidai ya kwamba Mazembe kaisha.
Mazembe kaisha. Kwani wao waliocheza nao wale wamefanyaje? Wako sawa?
Mabingwa wale.
Na wa Mazembe kachukua mara ngapi? Yule shirikisho yule kachukua mara ngapi?
Mazembe mara tano. Mara tano na klabu bingwa.
Kikombe gani na kikombe gani? Klabu bingwa yule.
Shirikisho.
Sasa unasemaje bwana? Wewe uko nyuani unakuna nazi.